A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاء وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. Katika darsa yetu hii ya tafsiri ya Duaul Baha au dua ya utakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ameweza kutupa nguvu na taufik kufikia leo katika kikao chetu cha saba baada ya kumaliza vikao sita au halaka sita za mlolongo wa darsa ya Duaul Baha. Katika darsa hii tumegusia masala mengi yanayohusiana na Duaul Baha, na kitu cha kwanza cha kuanza nacho katika tafsiri ya dua hii iliyopokelewa kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir, bali wenyewe maimamu akiwemo Al-Imamu Ridha ambaye anaipokea na Al-Imamu Ja'faru Sadiq alayhi salam ambaye anaipokea. Hawa wote wanaona kwamba dua hii ni dua ya Al-Imamu Al-Baqir. Dua inasema hivi: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ewe Mungu wangu, ewe muheshimiwa wangu, ewe kiumbe pekee unayestahiki kuabudiwa. Inni as'aluka min rahmatik, hakika mimi ninakuomba wewe kupitia huruma yako, kupitia rahma yako, biausaiha, pamoja na upana wake. Wa kullu rahmatika wasi'atun, na kila rehma yako Mungu wewe ni pana. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka birahmatika kulliha, hakika mimi ninakuomba wewe kwa huruma yako yote uliyokuwa nayo. Allahumma inni as'aluka birahmatika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe birahmatika kulliha, kwa rehema yako yote. Baada ya kuyatarjima haya maneno, naomba sasa tuyavavadue, naomba tuyashereheshe kwa upana zaidi. Muombaji anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu wa haki, Inni as'aluk, hakika mimi nakuomba wewe. Inni as'aluka. Kwanza hili tendo la muombaji kuleta dhamira ya mutakallim, ya mzungumzaji, hakika mimi na kuomba wewe, ni katika kutilia mkazo ya kwamba haombwi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haulizwi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halalamikiwi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, tunapowaomba mawalii wa Mungu, tunapomuomba mtume, tunapowaomba maimamu, makusudiwa ya maombi yetu ni kutawasali wao, ni kutawasali kwao kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Mungu, ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale wanaofanya tawassul kwa maimamu, malengo yao na makusudiwa yao yawe ni kufanyaje? Yawe ni kupitia kwa maimamu, kwa sababu ya nafasi na manzila waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam kwenye dua hii akaelekeza dhamira kwa Mungu, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, simuombi mwingine yoyote na wala simuoni wa kumuomba zaidi ya wewe ya Rabbal Alamin. As'aluka min rahmatik, na kuomba wewe kupitia rahma yako. Mungu una huruma, Mungu una upendo, Mungu una kheri nyingi kupita kiasi, na kuomba kupitia huruma hiyo, na kuomba kupitia kheri hiyo. Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsa'iha. Mungu, huruma yako si huruma ya kawaida, ni huruma pana, na kuomba kupitia huruma hiyo. Katika dua ya Al-Khidri au inayojulikana kama dua Kumail aliyofundishwa Kumail bin Ziyad na mwalimu wake na imamu wake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi na kuomba wewe birahmatika, kwa rahma yako, kwa huruma yako ambayo wasi'at kulla shay, imekienea kila kitu. Na katika duaul baha, Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsa'iha. Kwa hivyo rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana mno. Huruma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni pana mno, na kuonyesha upana na ukubwa wa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo huwezi ukaifananisha na chochote ni pale Mungu alipojisifu akajiita ni Ar-Rahman, wa hiya sifatun la tutlaqu illa ila dhati Llahi azza wa jalla. Pale Mungu alipojisifu akasema katika sifa zake ni Ar-Rahman. Nini maana ya Ar-Rahman? Ar-Rahman ni yule anayewaonea huruma watu wote, lakini hata wale wanaomkosea pia anawaonea huruma.
Hata wale wanaomuasi pia anawaonea huruma. La ilaha illa Allah. Bali hata wale wanaokanusha uwepo wake pia anawaonea huruma. Wako wanaosema Mungu hayupo. Hao wanaosema Mungu hayupo pia Mungu anawaonea huruma. Na virozo na maajabu, hao wanaosema Mungu hayupo, lau kama wanahudhuria Arafa na wakamuomba Mungu, Mungu pia anawapa. Nikiangalia huruma ya Mungu na itafakari huruma hii kwa wale wanaosafiri na ndege, wako juu ya anga, ukiangalia mbele yako ni mbingu, ukiangalia chini yako huoni mwisho. Uko zaidi ya futi 10,000 kutoka usawa wa bahari. Ma yumsikuhunna illa Allah. Nani anakikamata kile kindege kule juu? Ni ile injini? Ni yale mabawa? Ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jingine lolote. Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsaiha. Mungu, huruma yako ni pana. Watu wako juu ya anga, wanachokitarajia kule ni huruma tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kule kule juu ya anga Mungu anaasiwa. Watu wamekaa kwenye viti wanakunywa wine, watu wamekaa kwenye viti wanakunywa pombe, wanafanya aina zote za maasia. Wamesahau kwamba hapa walipo hakuna anayewakamata isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana mno. Huwezi ukaifananisha huruma ya Mwenyezi Mungu na huruma ya kitu chochote. Huwezi ukaleta huruma ya mwanadamu ukaifanya na Mungu. Sisi kwa matendo yapi mazuri yanayomfurahisha Mungu kutuacha tuko salama salmini, tunafunga, tunafuturu, tunakula, tunashiba, tunalala, lipi tumemfanyia Mungu? Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsaiha. Wale watu walioko leo Palestine, walioko leo Gaza, wanaouawa kila dakika, wamefunga hawajui watafuturu nini, wale wamemkosea nini Mungu? Tofauti yao wale na sisi ni nini? Huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana mno. Rahma lina maana ya kheri. Neno rahma lina maana ya neema. Neno rahma lina maana ya ihsan, kutenda wema. Arrahman Arrahim, ana huruma kwa watu wote, ana huruma kwa wale wanaomwabudu na kumtanguliza katika mambo. Katika hadithi, inna lillahi azza wa jalla mi'ata rahma. Allahu akbar! Angalia huruma ya Mungu hii. Hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ana rehma 100. Faja'ala minha rahmatan fi dunya, hapa duniani akaleta rahma moja tu, tatarahamuna biha, mnahurumiana kwa kupitia hiyo huruma moja. Mungu ana huruma 100 hapa duniani Ametuletea huruma moja basi ndiyo inayotumika, ile huruma ya mama na hisia za mama kwa mwanawe ni huruma moja ambayo tunagawana walimwengu wote. Allahu akbar. Hisia za mama ambapo yuko mbali na mwanawe, linapomtokea mwanawe jambo baya, mama anahisi mwanangu ana matatizo na hayupo. Ni huruma kiasi kumekuwa na mawasiliano ya kiroho kwa sababu ya huruma ya mama na mwanawe. Ni kahuruma kamoja tu kale tulikopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mtoto anapigwa au anateswa, huwezi ukatahammal, huwezi kuvumilia, haraka utakwenda kutaka kumtetea mtoto. Huruma ile unayohisi wewe ni huruma moja iliyopo duniani ambayo wanadamu wamegawana. Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsa'iha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe kutokana na huruma uliyokuwa nayo, kutokana na upendo wa kupindukia uliokuwa nao kwa watu wake, biausaiha, kwa upana wake, wa kullu rahmatika wasi'a, na kila huruma yako Mungu ni pana mno. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe kwa huruma yako yote. Allahumma inni as'aluka birahmatika kulliha. Turudi katika hadithi. Hakika Mwenyezi Mungu ana huruma 100, akachukua huruma moja akatuteremshia hapa duniani ambayo ndiyo tunayoitumia. Wa indahu 99 rahma, na yeye Mungu mwenyewe ana rehema 99. Fa idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya Kiyama, itakapokuwa siku ya Kiyama, dhamma hadhihi rahma, ataiongezea rahma hii ila 99 rahmatan, ile rahma moja ambayo Mungu ndio alitupa siku ya Kiyama. Baada ya kufufuliwa na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atazileta zile rahma 99, ataongeza na hii iwe 100. Thumma aada bihinna ila khalqih, alafu zote atawaachia waja wake. Kwa hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana. Ana huruma ya kupindukia, ana huruma huwezi ukaifananisha na kitu chochote. Na ndiyo maana mitume wa Mungu na mawalii wa Mungu siku zote hulilia wapate radhi za Mungu. Hawalilii kwenye kumuomba Mungu shida zao na matatizo yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuona, Mungu anakujua. Allahumma inni as'aluka min rahmatika biawsa'iha wa kullu rahmatika wasi'atun. Allahumma inni as'aluka birahmatika kulliha. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.